Malindi Town Ward, na mwaka 2027 anataka kusimama kama MCA kwa sababu ameona kama walemavu wameachwa nyuma sana. Kwa hivyo anataka kusimama na kuwatetea. Walemavu wanaweza kuwa viongozi na wanaweza kuongoza kila mtu katika jimbo hili. Anataka kusema ana support Governor Mung'aro two term, ana support party leader Oburu Odinga, na anataka kusema kwamba walemavu wanaweza. Asanteni kwa kuwapatia nafasi Mama Witness pale ambaye ameweza kuendelea kusoma na walemavu. Anataka kusema kwamba wakisimama muwapigie kura, hivyo hivyo mwenzake pia mumpigie kura, kwa sababu wanaweza. Hawataki nomination, wanataka waende kwa debe wakaweza kupigiwa kura. Sawa sawa. Asanteni sana CS Joho kwa kuwapatia support. ODM si chama ambaye ni chama ambaye kiko weak, it's a strong party. Kwa hivyo hawa hawataki ku move from one party to another, wana stick to ODM. Kwa hivyo tuwapigie kura wakisimama kwa chama cha ODM, kwa sababu the spirit of Raila Odinga ilikuwa ina support walemavu. Asanteni sana. Tafadhali mumpigie kura, msisahau kumpigia kura.
ODM. Kwa majina naitwa Tima Abu, mimi ndo chair wa Disability Kilifi County. Nasema Gideon Mung'aro two term. Gideon Mung'aro two. Gideon Mung'aro. Bwana Waziri Joho, tunakuomba katika hizo fisheries uweke walemavu, manake hakuna fisheries hata moja kama kuna mlemavu. Na kuomba kwa taadhima na hekima, tafadhali. Naomba, nataka kuwaombea vijana. Naomba watukue vijana wetu, uwapatie kazi poti ya Lamu uwatetee, na poti ya Mombasa uwatetee, Waziri Joho. Asanteni sana.
Asante sana. Chama chetu cha ODM hakina ubaguzi. Najua katika lugha ya huwa tunafanya hivi, vijana fanyeni hivi, inamaanisha thank you kwa hawa wanadada. Now vijana, I want to rejuvenate your power. Vijana, kutoka baba atuache, na baba akitoka kwa compound, wewe kama youth usiwache mtu kukanyaga kanyaga na kupita pita carelessly kwa compound. Wangapi watalinda boma ya ODM hapa Kilifi? Nione kwa kofia, wangapi watalinda boma ya ODM hapa Kilifi? Msikubali mtu yeyote alete nyenyenye katika chama chetu cha ODM. And we want you youths, because a nation cannot leave half the talent behind. So youths wote mwamuke kila siku mukisema kwamba chama bado kiko hai. Baba aliacha seeds, nyinyi ndio mbegu. Na hapa Kilifi mna baraka sana. Muko na Mung'aro, muko na Mama Lao, muko na Amina Mnyazi, muko na kina Joho huku backup iko chungu nzima. Kwa hivyo hatutaki pwani izame. Wangapi bado wako na chama? Sauti yangu inapotea kidogo, lakini najua nikienda kwetu kule Busia nitasema kwamba mumewakisha moto. Youth power, vijana power, na kina mama power. Otherwise mimi ninasimama hapa kama SG. Chama hakina vacuum. Watu ambao wanasaliti baba hao tunawaambia kwaherini, tuliwapenda sana, lakini hakuna kusaliti chama na hakuna pengo. Kwa hivyo kwaherini sana, ninarudi Busia kule tunasema mulembe, na mnajibu mulembe mno, mulembe. Haya, kwaherini sana, kwa heshima kuu, kwa heshima kuu,
Endelea, niko.
kwa heshima kuu, namrudisha waziri aweze kutuletea our Iron Lady
Yeah.
Gladys Nyasuna Wanga.
Haya.
DJ.
Kangoja kwanza, Kilifi oye! Mumesikia vile SG amesema. Nataka nimwambie sisi hapa Kilifi, jimbo la Pwani na taifa nzima, ni watoto wa Raila Amolo Odinga. Ni kweli si kweli?
Tulimpenda kwa hali na mali, kwa uhai, ni kweli si kweli? Twampenda hata sasa ni.